Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mr. Pimbi, Mr. President, President himself. Himself ina maana gani?
Hai himself kama yeye mwenyewe tu.
Wewe ni president. Mahela mengi.
Kabisa.
Uchawa unakupa hela nyingi?
Hey, sana. Sana sana.
Na unaona fahari kuwa chawa.
Naona fahari kuwa chawa, lakini ni chawa ambaye amezungukwa na fact ndani yake, amezungukwa na busara. Kwa ya nimejitofautisha na wenzangu.
Kwa hiyo wewe ni chawa international.
Ya professional zaidi.
Umewazidi nini Mwijaku na Baba Levo?
Nimewazidi fact, nimewazidi akili.
Sawa. Hapa juzi kati bwana tumeona Harmonize aliachia wimbo, na kwenye huo wimbo Harmonize ameonyesha kwamba hawataki tena machawa. Hamtaki Mwijaku, hamtaki Baba Levo, hamtaki H Baba, hamtaki mtu yoyote yule. Hata Pimbi aje hamtaki, hamtaki Dr. Kumbuka. Harmonize hawataki machawa. Machawa mnaonekana kama machawa wengi wanaonekana kama wanamzunguka Harmonize, ndio maana ameamua kuimba wimbo kabisa kwamba hawataki. Akipendwa na Mungu inatosha. Unahisi kuna nini?
Ukiona hawataki mpaka mtu anatamka siwataki machawa, tafsiri ni kwamba wao ndo wanaenda, wanajipeleka. Mimi ni mtu ambaye sina desturi ya kumshobokea msanii ili mimi niwe chawa wake au nimzungumzie. Sina desturi ya kumshobokea msanii. Mimi nafanya vitu vyangu na msanii akipenda aje yeye, so mimi nimfuate yeye.
Hiyo Mwijaku alijipeleka yeye kwa Harmonize.
Of course, Mwijaku alijipeleka, Baba Levo amejipeleka. Na ndio maana ikifikia mtu anakuambia sitaki machawa ni kwa sababu sio kwamba yeye aliwafuata, angewafuata asingesema sitaki machawa. Angewafuata angekaa kimya akamalizana nao kimya kimya. Lakini mpaka anakuja front kusema sitaki machawa, tafsiri ni kwamba machawa wanamfuata na walimfuata.
Za ndani hizi Mwijaku amefungiwa vioo. Hatakiwi kuonekana Konde Gang. Kafungiwa vioo ndi. Hebu ongea kitu.
Sioni ajabu kwenye hilo. Mwijaku kufungiwa vioo to me sioni ajabu. Naona ni kitu ambacho ni sahihi kwa sababu kama umemfuatilia vizuri Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye haeleweki. Leo anaweza akakaa akamzungumzia Alikiba, kesho anaweza kakaa hapo unamuona yuko na Diamond Platnumz na ile beti yao. Ukitoka hapo kesho kutwa unamuona yuko na Nandy. Ukitoka hapo unamuona yuko na Hamo pia hapo hapo. Sasa kwa mtu mwenye akili zake timamu anakaa anajiuliza kwamba huyu mtu kwa nini anakuwa ni danki danki no position. Umeelewa? Na hawa wasanii kitu ambacho watu wengi hawakijui ni watu ambao wana vita. Sometimes vita yao hawaiweki public, lakini inside wana vita kubwa sana. Umeelewa? Sasa unapokuwa upo kwa Hamo, unatoka kwa Hamo, at the same time unaonekana uko na Beng na Wasafi, at the same time uko na Beng na Alikiba, mara kwa Nandy, mtu anaingia mashaka kwa sababu chawa, penda usipende, lazima ajue siri nyingi sana za bosi wake. Sasa chawa anapokuwa anajua siri zako, alafu ni ndumila kuwili, kuna hatari kubwa sana ya wewe kufa ama kupotea, kwa sababu anajua vitu vyako vingi sana na ni mtu ambaye ni ndumila kuwili, anakaa huku na huku. Si umeelewa? So hii ndio kitu ambacho inapelekea Hamo kumdelete Mwijaku.
Kwa hiyo kiuhalisia Harmonize yuko sahihi kumdelete Mwijaku.
Of course yuko sahihi, na unaweza ukamlaumu ukasema mbona Hamo anaongea hivi. Hata mimi nikikaa kwa upande wa Hamo na feel vile Hamo anavyo feel, kwa sababu Hamo ameanza na H Baba akamkuza. H Baba alikuwa yuko Mwanza, hana E, hana A, hana B. Alikuwa ni dalali wa viwanja, alikuwa ni dalali wa kuuza nani magari.
Alikuwa na showroom yake anauza magari au dalali?
Showroom wapi? H Baba alikuwa dalali wa viwanja na kuuza magari bwana. Kwani H Baba kichomkimbiza da ni nini? Wewe unafikiri kuna mtu anataka kukimbia da hapa?
Ana showroom yake Mwanza, kamua aende.
Showroom gani? Alikimbia da, maisha alikuwa ni magumu kutokana na title yake, hawezi kukaa nyumba ya bei rahisi, hawezi kutoka baba yake akala miogo, akakimbia zake da, akaenda zake Mwanza. Mwanza ni sehemu ambayo yeye akikuta dagaa 2000 pale atabeba ataondoka.
H Baba.
Akakimbia. Mtu aliyemnyanyua ni Hamo.
Hamo ndo amemtoa Mwanza kumleta Dar kwa ajili ya kufanya naye ile video ya Uno. Baada ya kufanya video ya Uno, H Baba akajisogeza, akafanya uchawa kwa Hamo. Hamo akasema haina shida brother wangu, kaa hapa tule maisha. Wakala maisha, kamweka mpaka kwenye nyimbo ambayo imevunja rekodi Attitude. Brand ya H Baba ikazidi kuwa kubwa. H Baba alikuwa ameshafifia, H Baba akapanda. Baada ya H Baba kupanda, amemsaliti. Amekimbia, ameenda Wasafi.
Anasema hakulipwa pesa.
Akulipwa nini? Unataka ulipwe nini? Wewe wakati mwenzako anakukuza na kukufanya kuwa brand, umemlipa nini?
Si uchawa.
Umemlipa nini sasa?
Nimemzungumzia uchawa.
Hakumzungumzia ndo malipo. Yeye amekufanya umekuwa brand. Huyo Diamond angekuona kama sio Harmonize. Kwani huyo Diamond alikuwa hamjui H Baba? Kwa nini hajampa hilo dili? Diamond kamuona H Baba kwa sababu amekuzwa, amekuwa mkubwa, amekuwa brand, amekuwa content saizi. Ndio maana Diamond amemuona. Hizo ni jitihada za Harmonize. Lazima utoe shukrani na useme asante Harmonize ulichokifanya. Hujanilipa pesa. Ujue brother, let me tell you one thing. Ni bora mtu mchukie mtu anayekupa hela kila siku. Mchukie mtu namna hiyo. Anakufanya unakuwa kilema. Mpende mtu ambaye anakupa mtaji. Ule mtaji ambao utakufanya wewe kuwa na msingi wa maisha yako. Alichokifanya Harmonize kwa H Baba ni kumpa msingi wa maisha.
Sio pesa ya siku moja.
Sio pesa siku moja. So ile pesa aliyoikimbilia Wasafi kwa Diamond Platnumz ni hela ya muda tu. Na ile hela imetengenezwa na alichokifanya nani Harmonize. Ni msingi wa Harmonize. Ile hela anakula kwa msingi wa Harmonize. Sio umeelewa? Kamsaliti. Haya, Mwijaku alikuwa so content, nani asiyemjua? Alikuwa mtangazaji hana jambo. Kwanza alikuwa anaigiza, baadaye akafulia akashindwa kuigiza, wakampiga chini. Amekaa kama mtangazaji mdandiaji tu, sio mtangazaji official.
Anasema alivunja rekodi ya kuwa mtangazaji bora wa kipindi cha mchana.
Rekodi gani? Sisi tuko Tanzania hii, rekodi gani Mwijaku alioivunja? Rekodi gani?
Kuwa mtangazaji bora.
Ipi bana? Mtangazaji bora tunawajua wakina nani au kina Omi, wamechukua mpaka tuzo, yeye kachukua tuzo wapi? Rekodi ipi?
Alipigiwa kura.
Watangazaji tunawajua wakina Maulidi Kitenge, yeye mtangazaji gani? Wakina Privadinho watangazaji, yeye mtangazaji. Kula gani bana? Wamepigana chumbani yeye na mke wake na mtoto wake. Hatulee mambo ya ajabu ajabu. Kwa mtangazaji wapi?
Anasema ni dubwasha kubwa yeye.
Dubasha gani? Kadude tu kadogo kanyangalakata tu. Mwijaku hana jambo. Amshukuru Harmonize. Harmonize ndo amewakuza wote wale. Mwijaku tuseme na ukweli, baada ya kuanza kumzungumzia Harmonize, brand yake ndo ikaanza kupanda. Watu wakaanza kumwamini. Mwijaku akaanza kuwa content. Tuwe wawazi. Yaani haya matunda yote anayokula Mwijaku ni msingi ambao Harmonize ameutengeneza kwake. Leo hii wamemkimbia. Sasa kama amewatengeneza hao watu wamekuwa wakubwa, wamemkimbia, ndio maana anaona sina haja ya kuwa na chawa. Bora nijitulilie tu. Ni hasira. Unakuza watu, watu wanakukimbia. Na bora wakukimbie waseme asante. Hawana hata asante. Kwa nini usisimame ukatulia zako ukafanya mambo yako? Kwani mziki wa Harmonize utakufa eti kisa hana chawa? Harmonize ameanza kuwa mkubwa kabla haya machawa hawajajulikana na habari duniani hakuna habari ya uchawa. Ameanza kuwa mkubwa.
Leo kwa mara ya kwanza Mr. Pimbi umekubali kwamba Harmonize ni mkubwa.
Ni mkubwa, unamkompea na nani brother? Sio kwamba ni mkubwa. Unakompea na nani? Huwezi ukubwa wa Harmonize ukauleta kwa Vivan Boy, mtoto wa Kinyakyusa. Ukubwa wa Harmonize huwezi ukauleta kwa Chibudi Chibudenga Simba. Huwezi. Ukubwa wa Harmonize huwezi. Harmonize hata kwa Marioo anatulia. Kwa mwaka huu anatulia. Marioo ametoa back to back hit back to back. Ukiangalia ukubwa sio kwa ni mkubwa. Lakini ukiangalia current performance, Marioo ana current performance nzuri kuliko Harmonize. Let's go to the point. Unanipoteza kwenye point. Kwa hiyo Bwana Hamo ana haki ya msingi kuwapiga misumari machawa. Ana haki ya msingi. Funga kabisa. Kwanza ni waropokaji. Hakuna mtu ambaye anaongea anaweza akaongea akajumlisha fact ndani yake. Ni waropokaji ndugu yangu. Wanaongea, wanaongea, wanaongea. Wote hawanapiga kelele helicopter, private jet, sio yako wapi mpaka leo?
Vitu ni mdogo mdogo.
Sasa wewe unakujaje in front of people kuongea vitu ambavyo huna uhakika navyo? Ndo kosa. Yaani hiyo ndo tofauti ya Mr. Pimbi na hawa wenzangu. Tofauti iko hapo.
Mimi nina shule kichwani, nina busara, nina fact ndani yake. Siropoki.
Mwijaku ana degree mbili.
Ana degree ya kuropoka labda.
Ana degree mbili za Mzumbe University.
Ya kuropoka hizo degree za nani bebeshana kama vile nani vifurushi. Degree za kubebeshana kama vifurushi.
Piga kitabu.
Hivyo unafikiri ukiwa na degree unajisema?
Piga kitabu Mwijaku.
Ukiwa na degree unajisema? Hujisemi. Inajulikana wazi fulani ana degree. Hey. Degree za kujipachika, PhD mwenyewe ashajipachika. Hemedi ana PhD, anajiita PhD. Haya ana PhD.
Na Mwijaku ni zenyewe.
Zenyewe wapi bana? Umekagua vyeti, alete vyeti.
Degree mbili.
Editing ile bana. Editing hamna kitu degree. Wewe mtu mwenye degree mbili anaweza kaa na akili za namna ile?
Sawa. Harmonize amewapiga chini machawa wote. Ikitokea Harmonize anakutaka wewe ukawe chawa wake, jibu lako litakuwa lipi?
Kwanza abadilike, kama ananitaka mimi abadilike.
Aweje?
Hawe smart.
Kwani yuko smart?
Wewe unamwona yuko smart?
Safi kabisa.
Mimi nazungumzia watu smart. Yaani kwanza akae mwaka mzima, Harmonize akitaka mimi niwe namzungumzia yeye, akae mwaka mzima kubadilika. Mimi simzungumzii mtu ambaye sio smart brother. Mimi namzungumzia mtu ambaye very smart kichwani, very smart on everything, very humble. Hey, smart brother, so usmart wa kuvaa, smart hapa.
Kichwani.
Smart kichwani. Mimi namzungumzia mtu ambaye, kwa sababu mimi ni smart. Siwezi kumzungumzia mtu ambaye hayuko smart kichwani. Hamo sio smart kichwani. Na mimi naanzaje kumzungumzia mtu ambaye hayuko smart kichwani? Hili jina la mzee wa busara, Mr. Pimbi mzee wa busara, Mr. Pimbi mzee wa fact, halijaja kama wenzangu wanavyojipachika madegree na ma PhD. Mimi naitwa mzee wa fact, mzee wa busara. Wananchi wamenitunuku. Hiki ni cheo ambacho wananchi wamenitunuku, Watanzania wamenivisha, ulimwengu mzima umenivisha mzee wa fact, mzee wa busara. Sijajivisha. Sasa siwezi kukubali hii keria yangu ikaharibiwa tu na mtu mla tumbaku. Aje haribu keria yangu. Abadilike kwanza, aache kwanza kula tumbaku. Akishaacha kula tumbaku awe smart kichwani.
Ndo anaanza kumsemea
Akishaanza kuwa smart kichwani nithibitishe mwaka mmoja kwamba bana kuzungumzia sasa.
Mr. Pimbi huyo.
Hey, hiyo ndio misingi yangu.
Mzee wa fact.
Angalia watu wote nao wazungumzia. Rayvanny, Nabii Mkuu Jodevi, smart kichwani. Hata Diamond mimi siwezi kumzungumzia. Achana na Harmonize. Diamond siwezi kumzungumzia.
Mpaka awe smart.
Wewe unamwona ni smart Diamond? Diamond unamwona ni smart yule? Ana kabemenda katoto kwa watu afu unasema
Hey, kubemenda tuache ndugu yangu.
ah sawa.
Tuache kubemenda.
Ah sawa tumeiacha.
Tutaingia kwenye matatizo.
Haya tumeacha.
Inatosha.
Inatosha.
Dakika ngapi?